Mawakala na wadau katika sekta ya uchukuzi wanamtaka Rais William Ruto kubuni jopo maalum la kuchunguza ni kwa nini mizigo inayofaa kupakuliwa katika bandari ya Mombasa bado inasafirishwa kwa lazima kupitia reli ya SGR hadi Naivasha. Wadau hao wanalalamika kuwa shehena zinazoelekea Sudan Kusini zinasafirishwa kwa SGR pasi na idhini ya wafanyibiashara, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Washikadau katika sekta ya uchukuzi wa bandari wakiwemo mawakala wa mizigo, muungano wa wasafirishaji mizigo nchini KTA pamoja na wafanyabiashara kutoka Sudan Kusini walifanya maandamano ya amani hadi katika bandari ya Mombasa kulalamikia kujikokota kwa utekelezaji wa agizo la Rais William Ruto kuhusu kurejea kwa huduma za bandari. Wanadai mizigo inaelekea Sudan Kusini bado inasafirishwa kwa kutumia reli pekee, kinyume na maagizo ya wamiliki.
President of the Republic directive is very clear during the inauguration. All our presidents were there. All cargoes, no exception, revert to Mombasa for handling and clearance. The same position from our government of South Sudan. All cargoes should revert to Mombasa for handling and clearing.
Wanadai wafanyabiashara wa mataifa ya nje ya Uganda, Rwanda na DRC wanaruhusiwa kupakia shehena zao kutoka bandari ya Mombasa. Mawakala hawa sasa wakitaka jopo maalum kuundwa kuchunguza ni kwa nini agizo hilo halijatekelezwa kikamilifu.
KPA and any other stakeholder be restrained, particularly the shipping lines, from introducing any new charges for cargo nominations by importers as directed by the president, whether the nomination is done at the port of loading or here at the port of destination.
Mkurugenzi mkuu wa bandari John Mwangemi aliwaandikia wamiliki wa meli tarehe 26 mwezi Septemba kuhusu kuondolewa kwa agizo la mwaka 2018. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.